Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambao umekuwa mpendwa mzuri kabisa na umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa chaneli hii ya Yerusalemu TV nikipatikana katika nchi hii ya Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, hii ni sauti ya mtu aliaye ole, hii ni sauti ya mtu asemaye zaeni matunda ya toba na mkapate kutubu, kwa maana ufalme wa Mungu u karibu. Hivyo ndugu mtazamaji, bila kukupotezea muda, vipindi vya mwanzo kabisa nilikuwa nikifundisha, lakini wakati napofundisha ninayo mwenzangu ambaye Bwana ametupanda ama ametuweka wawili, maana anasema ni nani basi ule mtumishi mwaminifu mwenye akili ambaye Bwana amemweka katika nyumba. Kwa hiyo tumewekwa na moja kwa moja tupo wawili, na tunapozungumzia wawili, kwa hiyo moja kwa moja nitakuwa nikimkaribisha mwenzangu ili upate kujua kwamba Mungu ametuweka kama sehemu ya watumishi wake kwa ajili ya siku hizi, ili kila mmoja atambue kile ambacho kinapaswa kukifanya. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Yeremia kitakupa uthibitisho tosha kwa nini tupo wawili. Yeremia 3 mstari wa 15 anasema, nami nitawapa ninyi wachungaji. Hajasema mchungaji. Kwa hapa tunaona ni wachungaji, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Kwa hiyo leo pia tumepata kibali mbele za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ili tuje tuwalishe kwa maarifa na ufahamu, kwa maana watu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Basi tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru tena kwa wakati huu. Asante kwa ajili ya ndugu msikilizaji huyu na ndugu mtazamaji huyu. Asante kwa maana Mungu, hawa wote ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa kipindi hichi cha Yerusalemu TV katika chaneli hii moja, Mungu umekusudia wapate ufahamu na maarifa ili wasiendelee kuangamia. Na siku ya leo tunamkaribisha tena Roho Mtakatifu akawe miongoni mwetu, akinena, akiomba, akifundisha kwa kupitia vinywa vyetu, kwa maana yeye ndiyo msaidizi wa kutuongoza. Maana asema nitawapa mtu atakayewaongoza njia, ambaye ni Roho Mtakatifu, na jicho lake likitutazama. Kwa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, unapotoa muda wako kwa ajili ya kusikiliza vipindi hivi, kuna vitu vikubwa sana utavipata kwenye maisha yako. Utafunguliwa, maana kufunguliwa sio mpaka kuwekewa mikono. Kufunguliwa sio mpaka kuwekewa mikono, ama watu wengine wanaombewa mpaka wadondoke, wapagawe, waone kwamba ndio ufunguzi tu. Lakini hata neno linapokuja linakufungua, linafungua akili yako, linafungua ufahamu wako, na linakupa kutambua mambo ambayo yalikuwa yamefungwa usiyajue. Hasa katika Biblia hii takatifu inatupa ufunguzi wa kuweza kujua kwamba kila maisha ya mwanadamu hapa duniani yapo katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, tunaye mwenzetu hapa, naye kwa dakika chache pia anaweza tu akawasalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, naitwa Pastor Shubi na mwenzangu hapa, msaidizi wangu ni mke wangu pia. Tunasema kufanya kazi ya Mungu pamoja ili kujenga ufalme wa mbinguni. Na furaha tena kwa nanyi tena siku leo tena kwa ajili ya kipindi hichi cha somo leo. Ana furaha basi kwa tuungane nasi pamoja tupate kusikiza somo leo nasemaje. Amen.
Amina. Basi moja kwa moja tunaanza kipindi chetu kilichobeba kichwa cha somo kinachoongelea ni somo la darasa. Ni somo darasa linalokuja kwako ndugu mtazamaji kukufundisha, na Tunapozungumzia kichwa cha somo kinasema ni somo darasa linalofundisha, kwamba tunapozungumzia kufundisha, darasa huwa linahitaji mwalimu. Kwa hiyo kwa namna nyingine pia ni wachungaji, lakini Mungu ametupa pia neema kama walimu kwa namna apendavyo Roho yeye yule. Kwa hiyo ni somo darasa linalo kufundisha, lakini hili somo darasa la leo linalo kufundisha pia linahoji. Kwa hiyo ni somo darasa ambalo linakufundisha na linakuhoji, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, kwamba unajua sababu zinazopelekea mpaka wanaume wengi wanapoteza maisha kuliko wanawake. Nafikiri hili hujawahi kukaa ukalitafakari. Nafikiri hili hujakaa kutoa muda wako ukatenga ili kupata kujua haya. Kwa hiyo katika haya tulioleta kama somo darasa kukufundisha na kukufanya tuhojiane, ama ni mahojiano moja kwa moja, utambue kwamba zipo sababu ambazo wengi hawazifahamu na baadhi yao wengi wao hawatambui kwamba kinachopelekea mpaka wanaume wakapoteza maisha kabla ya wakati. Tunapoendelea kufundishana moja kwa moja, utajua ni sababu zipi zinapelekea mpaka wanapoteza maisha. Na mtumishi wa Bwana, ni kwa kiasi kikubwa sana ambacho tumeona wanawake wengi wanabaki wajane na watoto wengi wanabaki yatima. Kwa hili ni jambo ambalo tuna sababu ya kumhojiana na Mungu ili tuone chanzo cha kupelekea mpaka maafa haya, wanaume wengi wanakufa kabla ya wakati, ni kitu gani? Na katika hayo maongezi na Bwana, na ndipo alipoweza kutueleza haya ili tuweze kuyaleta kama somo darasa ambao linawaoji, linafanya mahojiano kwamba ni sababu ipi, linalohoji kwamba ni sababu zipi zinazopelekea mpaka wanaume wanakufa kuliko wanawake. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, wanadamu wengi tumejiwekea, ama nchi mbalimbali viongozi wametenga vitengo mbalimbali vya kuwahudumia watu. Mahospitali wameyatenga, unakuta wameamua kabisa pia wametenga maeneo, wanasema haya ni maeneo pia ya haki za binadamu, yametengwa maeneo mbalimbali.
Binadamu.
Vile vile yametengwa maeneo ambayo wanawake wanapokuwa wanakandamizwa, wanapokandamizwa na waume zao. Hatukatai kwamba wanaume nao hawanyanyasi ama hawakandamizwi au hawakandamizi wanawake, lakini leo tunaona wameangalia tu wanawake, lakini hawajaangalia upande wa wanaume. Kwa hiyo leo tunaona kinachopelekea mpaka matokeo makubwa ya kupelekea mpaka leo tunaona takwimu inaonyesha ni jinsi gani wanaume wengi wanakufa au wamekufa na wanawake wakabaki. Lakini kuna wengine watasema kwa sababu wanawake ni wengi. Hapana, tutaona kwamba kuna vitu ambavyo leo wanaume wanavipitia au kwa namna moja ama nyingine wanakandamizwa na hawana mahali pa kutolea malalamiko yao, na wanawake wana maeneo wametengewa. Kwa hiyo hii sio haki. Haki ni kitu ambacho ni usawa. Yaani haki tunajua ni usawa, kwamba huwezi ukawa umetenga eneo la haki za wanawake kuhojiwa kwa habari ya ukandamizaji, alafu ukaona tu wanawake ndio wanakandamizwa, lakini usijue kwa upande mwingine wa pili wanaume nao wanakandamizwa.
Kwa unapokuwa umesema mnatenda haki, basi haki zinatakiwa zote ziangaliwe kwa pande zote mbili. Hiyo ndio inaitwa haki.
Amen.
Huo ndio usawa. Maana isipokuwa tena wanaume nao wana vitengo vyao vya kutoa malalamiko yao na wanawake, ile haitwi tena haki. Mnakuwa mmependelea. Ile inakuwa ni upendeleo, na Mungu ni Mungu wa haki. Anataka tuwe katika hali ya usawa, kwamba wanaume nao wasikilizwe, wapewe vitengo vyao vya kutoa malalamishi yao, kutendewa haki, na wanawake nao wamewekewa vitengo vyao kwa ajili ya kutoa malalamiko yao. Manake haki imebeba mambo mengi sana. Leo unaweza ukawa una watoto wako nyumbani, ukaleta pipi, alafu ikatokea umeleta labda pipi tatu, alafu una watoto wawili. Unapokuwa na watoto wawili ukampa yule mwingine mbili, alafu ukampa huyu mmoja moja, ina maana hujatenda haki pale, umependelea. Kwa hiyo hamna usawa pale. Na yule mwingine anaweza hata asiweze kufanya nini, asiweze kulalamika au kuongea, lakini ndani ya moyo wake anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo katika ile kusikia vibaya kuna kitu kinaumbika. Kuna kitu kinaumbika ndani ya moyo wa huyo mtoto, na mwishowe hata anakuwa na maswali, anasema yamkini baba anapendelea, au yamkini mama anapendelea, mimi ananipaga tu labda 1000, lakini huyu mwingine anapewa 2000. Kwamba kwa nini ifikie hivi? Sasa kupitia hali kama hii, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, inaleta mkanganyiko mkubwa sana kwenye jamii. Nimetoa mfano huu wa watoto ili wajue kwamba hata wanaume moja kwa moja bado ni watoto mbele za Mungu, kama vile tunavyosema kwamba mtoto kwa baba hakui au mtoto kwa mama hakui. Ina maana bado nao kadhalika vile vile wanahitaji kusikilizwa, wanahitaji kutoa malalamiko yao. Na leo tunaona kwa kuwa hawajatengewa vitengo vya haki za wanaume, ipo tu haki za wanawake, imeleta matokeo mabaya na athari kubwa sana, kwa maana wengi wamepoteza maisha. Na wamepoteza maisha kwa namna gani? Mtu anakuwa amepata shida ama anakandamizwa kwenye ndoa huko, au anakandamizwa kwenye familia ambayo yameianzisha, na nitawaeleza kwamba makandamizo ya wanaume yako kwa namna ipi, na wakati yako kwa namna nyingi sana, lakini leo nitajaribu kama Mungu atatupa tena sehemu ya pili, tutaweza kulileta tena. Sasa tunaona mtu anaweza akawa na jambo linamuumiza. Wanaume sio wasemaji, wanaume sio waongeaji wengi wao, na ukimuona mpaka amesema basi ujue kweli, au ukimuona labda amelia, kwa sababu wanawake hata kabla tu hawajafika kwenye hizo haki, vitengo vya haki waliotengewa wanawake, moja kwa moja unakuta mwanamke alivyokandamizwa analia machozi mpaka yule uchungu uliye ndani ya moyo wake unakuwa umemtoka. Lakini mwanaume hawezi kutoa machozi hivi hivi. Kwa hiyo yeye anakuwa anaumia ndani ya moyo kwa ndani, na anapokuwa tu anaumia kwa ndani, ina maana ni pale tunapoona kwamba wanasema wanaume wanakufa na tai shingoni.
Analia kwa ndani.
Waswahili mnajua, mtatuelewa. Anakufa na nini? Anakufa na tai yake shingoni. Hana mahali pa kusemelea, hana mahali pa kuemea.
Kuemea.
Kwa kuna vitu ambavyo wanawake ama jamii ama serikali ambayo imetenga vitengo vya haki za wanawake waangalie pia upande wa haki za wanaume, na wawape pia muda wa kuwasikiliza na kutoa malalamiko yao, maana hata chupa huwa ikijaa sana Yaani chupa ukaijaza ukaijaza ukaijaza, hauna mahali pa kupumulia, yani kutolea.
Yeah.
Yaani maanisha, kielezea chupa naeleza kwamba unakuta na mwanaume naye amejaa, ana ya kwake moyoni, au mwanamke, japo wanawake tayari tunaona leo hatutaongelea sana, wameshatolewa, wana mahali pa kutolea. Lakini unakuta mwanaume hana pa kutolea, anakuta ana stress, anatembea hata barabarani anazungumza mwenyewe, anaamua kwenda hata kunywa akijua kwamba suluhisho la kutoka katika stress hizi ninazopitia basi ni kunywa. Kwa hiyo leo tumeleta somo hili darasa linalo kufundisha na linalohoji kwamba je, mmejua sababu zinazopelekea wanaume kufa kuliko wanawake? Ni kwa sababu tu nao hawajatazamwa kama watu, hawajatazamwa kama binadamu, kujua kwamba hata wao wanaweza kukandamizwa, hata wao wanaweza kuumizwa na hawana pa kutolea. Na wanaume sio wasemaji sana, lakini ingekuwa imetengwa maeneo hayo kama faragha, kama vile mwanamke anavyokwenda, ndivyo ambavyo naye atatoa yaliyo ya moyoni mwake, na unaweza ukampa ushauri kama wale waliowekwa kwenye haki za binadamu, ukampa ushauri yule mwanaume akainuka tena, yule mwanaume akaona maisha kumbe yanaweza yakaendelea, lakini mwingine anaweza akawa anaona kama ni mwisho. Kwa vitengo vya malalamiko leo tumeona kwa kiwango kikubwa vimetengwa tu kwa ajili ya wanawake, lakini vitengo vya kuhusu wanaume hakuna. Na hii tunataka sasa tueleze kwamba ni kwa jinsi gani inapelekea wanaume sasa wanakufa, wengine wanapoteza maisha kabla ya wakati. Kuna hali fulani wanakutana nao katika maisha, yani wanapoanza swala zima la ndoa, wanapoanza, japo ndio kuna baadhi ya wengine hata hawajaanza kwa sababu tu ya majukumu ambao mwanaume amepewa. Kwa hiyo cha kwanza tunachokiona kinachowaangamiza kikubwa zaidi ni yale majukumu makubwa ambao Mungu ameyaweka ndani ya huyo mwanaume. Sasa yale majukumu aliyopewa na Mungu ni kwa kiasi gani anaweza akayafanikisha. Kwa hiyo kama mwanaume amepewa jukumu na Mungu kwamba majukumu makubwa ya familia wanaoyabeba peke yao, yaani ni majukumu makubwa ya familia ambao wanaume wamejikuta wanabeba peke yao, hili ndilo sehemu ya chanzo pia kikubwa. Yaani zipo sababu nyingi, lakini leo nitaelezea haya. Nao ni chanzo kikubwa cha kupelekea wao pia kupoteza maisha kabla ya wakati.
Pia kuvunjika ndoa pia katika hali hiyo mwanaume bwana atajisi kwenda nyumbani tena nyumbani.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sababu kana nyumbani ni mara hichi mara hichi mara hichi, anaona hauna usaidizi kwa aliyemuoa mwanamke.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa kuta hata acha niende kwa mwanamke huyu labda hata yani labda nikiongea naye atapata faraja.
Mm.
Kwa hiyo inapelekea tu kuvunjika ndoa, kwenda kufikia mtu mwanaume kwa na nyumba ndogo nyingine.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri pia hii pia inapelekea mtu ndoa kuvunjika kwa na wanaume kukandamizwa na kuonewa.
Ndiyo. Mm. Mm. Sasa wakati tunavyoelezea haya, ndugu mtazamaji, inapelekea sasa kama mtumishi wa Mungu mwingine tu anaona kwa makandamizo haya ninayoyapitia bora niende kwenye nyumba ndogo, japo pia sio kwamba ndio solution.
Hapana, ndio wanajiongezea
Yaani ni kama unaendelea kujiongezea majukumu mengine kwa huyo mwanamke ambaye unayesema labda ndo atakupunguzia stress au atakuondolea mawazo, lakini kule ni bado kujiongezea majukumu, na ilihali hata kipato tu anachokiingiza pia hakiwezi kukidhi mahitaji ya huyu mke mkubwa na huyu mke mdogo, ama namna nyingine wanasema mchepuko.
mawazo.
Kwa hiyo tunaona kwamba sio ni kweli kabisa, mwingine anaona njia mbadala niende kule. Njia mbadala ni nitafute mtu ambaye anaweza kunifariji, lakini huwezi ukawa tu unaenda kwa sababu gani? Nataka kulipeleka ili somo darasa, waone kwamba ni kwa jinsi gani pia hata wao wenyewe wanajiua. Yaani ni kwa jinsi gani wanaume ambao wanafikia hatua nao pamoja kwamba wanakandamizwa, ni kwa jinsi gani ambao hata wao wanajisababishia kujiua kabla ya wakati. Kwa sababu hapa tunaona nini? Wanakuta wamebeba majukumu ya familia, na tutaelezea majukumu haya ya familia ni nini. Kwa hiyo tunaona Mungu ameona hili. Mungu amefanya nini?
Umeona
Mungu ameona hili. Na kwa kuwa Mungu yeye ameona hili, yeye Mungu alipoyaona haya akaona pamoja na kwamba nimemuumba mwanaume atimize majukumu, mbona pia alimuumbia msaidizi pia katika yale majukumu aliyoumbiwa, aliyopewa mwanaume ayatende, pia alimuumbia msaidizi wa kumsaidia majukumu hayo. Alimuumbia msaidizi wa kumsaidia majukumu hayo. Sasa kama alimuumbia pia msaidizi kwa ajili ya kumsaidia majukumu hayo, na kwa kuwa Mungu sasa amesikia kilio kwamba je, msaidizi anasimama kusaidia ile gurudumu la majukumu aliopewa mwanaume aliendeshe, je, ni yeye peke yake au yale maono?
yale maono ya familia, kwa sababu Mungu pia anapatia wanaume maono ya familia, jinsi ya kuendesha familia. Kwa wanaume kwa kupewa na maono, jinsi gani kuendesha familia, kufika pale katika maono yake ili kufanikiwa katika familia.
Ndio.
Amen. Mwanaume ni kichwa cha familia. Amen.
Amen. Sasa kwa kuwa mwanaume ni kichwa cha familia na amepewa jukumu, lakini tutakapoona huku mbele Mungu pia alimuumbia msaidizi. Hilo neno tu msaidizi ni msaidizi wa kusaidia lile jukumu au yale maono ambayo mwanamume amepewa.
Maono.
Na kwa kuwa Mungu sasa ameona kuna ukandamizaji au ameona kwamba yale majukumu pia kwa namna moja ama nyingine msaidizi hajaweza kusimama katika ule usaidizi kuliendesha lile kumsaidia yule aliyepewa jukumu la kuifikisha familia ambapo Mungu anaitaka. Basi ndugu mtazamaji, na kwa kuwa Mungu amesikia kilio, ametutuma ili tuwe wasemaji.
Amen. Amen.
Kwa hapa sisi ni wasemaji kwa niaba ya Mungu.
Amen.
Narudia tena, sisi ni wasemaji wenu kwa niaba ya Mungu, ili iweze, lengo la kuwa msemaji ni ili kupunguza idadi ya jinsi ambavyo wanaume wanapoteza maisha kabla wakati wao kwa sababu ya majukumu wanajikuta wanayasimamia wao peke yao na yamewalemea majukumu hayo.
Walemea
Sasa kwa kuwa majukumu ni ya familia yake, lakini haijalishi kwamba ni ya familia yake, lakini yamemlemea. Na kuna mtu atasema kwamba hivi mtu anaweza kulemewa na familia yake na majukumu yake. Inategemea pia kwamba jukumu ambalo mwanaume amepewa kwa ajili ya familia, unapokuwa umetaka aweze kutimiza mahitaji ya watoto na familia, kuna mahitaji mengine unamletea wewe mwanamke ambayo hayana uwezo, yani uwezo wake, yani au kipato chake hakiwezi kukidhi kutimiza yale mahitaji yote mwanamke unaoyataka,
mwanaume.
iwe unayataka kwako mwenyewe mwanamke ama unataka kwa mtoto ama watoto uliowazaa. Kwamba kuna majukumu mengine amepewa ya kutekeleza kwa familia, lakini mengine anapokuja kwa mwanaume, hata mwanamke hawezi kupima Kile kipato anachokiingiza yule mwanamume kwa ajili ya kutimiza lile jukumu la kuendesha familia. Kwa hiyo sisi ni wasemaji, kama vile unavyosikia kwamba kuna msemaji wa serikali, unaweza ukasema kuna msemaji wa ukoo. Sasa sisi ni wasemaji wa Mungu hapa duniani kwa niaba ya Mungu, lakini leo ametuweka tuseme kwa ajili ya jinsi gani na Mungu ameliona kwa habari ya wanaume wanapo watoto wake pia ambao ni wanaume, ni kwa jinsi gani wanavyopoteza maisha yao. Na bila kupoteza pia muda, nichukue tu nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupa somo hili kupitia Roho wake Mtakatifu, ili kuwashirikisha na kuwapa neno hili ambalo tumepewa kama walimu akitumia vinywa vyetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Ametuweka pia kama sura ya yeye. Mungu ni mwalimu, lakini ametuweka kama sisi ni kama sura ya Mungu duniani kwa mfano wa walimu au kwa mfano wake yeye mwalimu, ili tuweze kuleta ili somo darasa kama vile mwalimu anavyoweza akaleta somo darasani. Kwa hiyo hili nalo ni somo darasa linalokufundisha na kuhoji au kukuelezea sababu zilizopelekea mpaka wanaume wamepoteza maisha yao kwa asilimia kubwa sana kuliko wanawake. Na tumeongelea sababu kubwa ya kwanza ni majukumu ambayo wamejikuta wamebeba wenyewe, ili hali Mungu huyu mwanaume alimuumbia msaidizi anayeweza kubeba pamoja na yule mwanaume lile jukumu ili kuiendesha gurudumu na maisha yafikie pale ambapo Mungu ametaka. Ila leo huyu mwanaume ameachiwa mwenyewe. Na hiyo kwa mujibu wa maandiko ya matakatifu. Sasa kwa mujibu wa maandiko ya matakatifu yanatuelezea haya ya kuwa Mungu alipomuumba Adamu kama mwanadamu wa kwanza, alimuweka ndani ya bustani. Alimuweka ndani ya bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Hapa tunajifunza nini? Kwamba hata kabla hajamuweka huyu, hajamuumba huyu msaidizi, tayari alikuwa ameiandaa bustani. Na katika kule kuiandaa bustani pia huyu mwanaume hakuwekwa tu aje akae, yaani kwamba akae tu matunda yatajiotea yenyewe ama bustani itajilima yenyewe. Tunaona Mungu anasemaje? Kwanza alimuweka ndani ya bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza.
Amen.
Sasa ili tupate uthibitisho huu tuone Mwanzo 2:15. Mwanzo 2:15 inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu ambaye alikuwa ni mmoja mwanaume. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu Adamu, akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Kwa aliyekuwa amepewa jukumu la kuilima na kuitunza ile bustani ni Mungu. Lakini leo watumishi wa Mungu mbalimbali wamekuwa pia wakifundisha kwamba yule anayetakiwa kulimwa au anayetakiwa kutunzwa ni mwanamke. Lakini hapa tunaona mwanamke hapa alikuwa bado hajaumbwa. Mwanamke hapa anakuwa bado hajaumbwa. Hapa kilichokuwa kimeshaandaliwa ni bustani, na akapewa jukumu la kuilima na kuitunza hiyo bustani kabla ya msaidizi. Kwa hiyo watu wanasema mwanaume amepewa jukumu la kumtunza huyu mwanamke, wakati alipewa jukumu la kuilima na kuitunza bustani. Na tutaona hii bustani ilikuwa ina vitu ambavyo moja kwa moja ilikuwa ni chakula pia kwa ajili ya huyu mwanaume. Kulikuwa na chakula, matunda ya kila namna. Ndio maana utaona bustani hiyo ni mfano pia tu Ni mfano tu wa kama matunda tunajua ni mfano tu kama unakuta maparachichi, unakuta maembe, unakuta mboga za majani. Maana akasema akachipua kila mche, kama kila mche kwa jinsi yake, wenye kutoa mbegu kwa jinsi yake. Na vile vile watu wanajua kwamba katika ile bustani aliweka miti tu, aliweka miche tu, matunda tu, miti ya matunda tu, lakini sivyo. Kiunabii pia tunaona bustani hii ambayo ni mfano wa watu pia waliokuwa wamepandwa kama miti, wamepandwa kama miti kwa mujibu wa kifungu hichi cha neno la Mungu kinavyoelezea katika Mwanzo 2:9. Mwanzo 2:9 inasema, Mwanzo 2 mstari wa 9 inasema, hebu tusome hapa, asema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho ya kufaa na kuliwa. Maana mti wowote unaokuwa umepandwa ndani ya bustani, hata Tanzania ni sehemu ya bustani.
Bustani kama Eden.
Kama Eden.
Na bustani ya Eden ya Kenya,
Kuna bustani, yes.
bustani ya Eden ya Uganda, bustani ya Eden ya Marekani.
Ndio. Ndio.
Mungu amechimsha vyote hivyo, matunda kila namna.
Chipusha. Matunda ya kila yanayotamanika.
Mtanika.
Sasa tunaona ni kweli mtu unapopita karibu na mti wenye mwembe, mti wenye wembe umemwagiliwa, afu naliona lile embe, ili embe kama tayari linaiva, yani linakutamanisha. Linakutamanisha. Yani unasema hata mtu anaweza akachukua mti akagonga, unadondoka, anakula, wakutamanisha. Unakuta parachichi au unakuta papai limeiva, unapita karibu na hiyo mti ya Edeni kama bustani Tanzania, hata kama sio sehemu ambayo wewe ni eneo lako, tayari Mungu alishachipusha vitu hivyo katika nchi, kwamba ni matunda ambayo yapo Mungu aliyaweka, haijalishi umeyapata wapi ama umepanda mwenyewe bustani yako, lakini tunachojua Mungu yeye alikuwa ameshapanda. Kwa hiyo unaweza ukayakuta tu hata huo mti tu wa mwembe mbegu imedondoka, hujui ilidondokaje mwembe huo barabarani, hata mahali makazi hamna watu, unasafiri kwenye chombo chako cha usafiri kwenda mikoa mbalimbali ama nchi mbalimbali, unaona miti ya machungwa mbalimbali, unaona maembe, unaona kila vyote Mungu aliviweka.
Mbalimbali, maembe, avocado,
Ndio Eden, ndio bustani ambayo alichipusha kila namna ya mti wenye kutamani, wenye kuliwa, tena wenye kutamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Sasa tunaona hapa kuna koma imewekwa kujua kwamba hakupanda tu katika hii bustani ya Edeni miti tu ya maparachichi ama maembe, bali anasema kwa na mti wa uzima. Ina maana hapo hapo katika Edeni ya Tanzania, nchi ya Tanzania, Edeni ya Kenya kama ulivyodai, Edeni ya Uganda, Edeni ya Marekani na kila mche wa matunda yake kwa namna ambavyo Mungu alitaka katika hizo nchi. Katikati yake ya hizo Edeni palikuwa na mti wa uzima katikati ya bustani. Kwa katikati ya bustani palikuwa na mti wa uzima. Sasa huyu mti wa uzima ni nani? Ni mtu. Manake mtu amepandwa mfano wa mti. Manake mtu naye unapokuwa umemweka kwenye ofisi ni kama umempanda pale. Umempanda pale ukiwa unategemea kuna matunda
uzima,
yatakayotokea pale kwenye ofisi. Yanaweza akawa matunda ya uzima, lakini wa maneno ya midomo. Yaani matunda ya midomo yake. Maana mtu atashibishwa kwa matunda ya midomo yake. Kwamba ana matunda, ana maneno gani juu ya ile ofisi kwa wale wateja ili walete nini? Matunda. Japo sio somo letu leo. Lakini ana maneno gani ambayo yanaweza kupelekea yakaweza kuleta matunda kwenye ile ofisi. Kuleta matunda manake kama walikuwa ni wateja wachache wanaongezeka. Nini? Yule uliyempanda ana maneno mazuri ya kinywa. Kinywa chake kinapelekea kuongezeka kivutio.
kuvutia wateja, hata cha wateja.
Mtu anaongea maneno gani?
Yes.
Pia maneno pia yanaleta kibali kwa watu. Unapoongea maneno mazuri ya ukarimu, uko unavutia watu kuja.
Yes.
Watu wengine wanapenda kuja kwenda sehemu fulani kwa sababu ya maneno ya mtu anatamka. Ukienda pale huyu mtu akiniongelesha, napata faraja, napata amani.
Hoteli.
Kwa hiyo anavutiwa kwa maneno ambayo ni matunda kwa anayotoa.
Kwa hiyo unakuta ni hoteli, unasikia tu ndani yako kuenda pale. Kwa ule mtu unayempanda pale ni mfano wa mti ambao umepandwa, ambao moja kwa moja una maneno mazuri yanayoleta matunda, na ile ofisi unaiona inakuwa na uzima, maana inaendelea na inazaa tena ofisi nyingine, unaona hili ni tunda langu. Sasa hapa anasema Bwana Mungu akachipusha katika ardhi na mti wa uzima ulio katikati ya bustani. Kwa katikati ya bustani kulikuwa na mti, lakini kuna mtu anaweza akabisha, maana wanadamu wengi, maana hili ni neno la kinabii, mifano maneno ya Mungu yamefungwa sana na ni mafumbo. Lakini utaona yupo mwimbaji mmoja aliyeimba Kenya, anasema uninyunyizie maji wakati wa ukame. Kwa tunaona huyu anasema uninyunyizia maji wakati wa nini? Wa ukame. Sasa unafikiri alikuwa anaongelea nini? Anasema uninyunyizia maji wakati wa ukame, kwamba ni mtu mfano wa mti unaonyunyiziwa maji. Maana wengi wanajua bustani ndio inanyunyiziwa maji, lakini na mtu ananyunyiziwa maji, na mtu ananyunyiziwa kama mti ili aendelee kuchipuka. Na atanyunyiziwa kwa namna gani? Neno la Mungu ni maji. Kadri anavyokuja nyumbani mwa Bwana, lile neno linamsafisha, lile neno linamstawisha, naye anaanza kuzaa matunda. Alafu unamwona tena mwimbaji anasema kama mti kando ya mto, ndivyo hivyo nilivyo. Tunaona anasema hata ni kama mti, mtu ni kama mti uliyepandwa kando ya mto. Maanake mto ni mto wa uzima, mto wa uzima ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ni mfano mtu amepandwa na anazaa, kwa sababu mto uliye na maji huwa maji ndio yanafanya ule mti unaendelea kuchipua. Kwa mfano wa kitabu hichi cha Mwanzo cha Zaburi, kwa uthibitisho wa kitabu hichi cha Zaburi tutakuja kuelezeana vizuri zaidi. Asema Zaburi 1 mstari wa 3 anasema naye atakuwa kama mti. Hapa anaongelewa mtu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Huyu ni mtu anayezaa matunda kila majira, kwamba mwezi huu bosi anakuja anakuambia, hebu nione umezalisha nini, umezalisha nini. Kwa tunaona ni mti amepandwa. Mwingine anaweza akapandwa pembezoni mwa bahari. Mvuvi huyu ni mti, matunda yake utaona amevua kwa kiwango gani, na anavovua anapata fedha. Yale pia ni sehemu ya matunda.